Mambo ni one term siku zote. Kwa majina naitwa Isaac, katibu mkuu, na niko na kijana wangu hapa, kijana mdogo, youth leader. Mambo ni one term.
One time.
Tunashukuru sana watu wa Ol Kalou jana, tunashukuru sana watu wa Ol Kalou jana walituonesha ile kipindi ambayo tulikuwa tunangojea. Walikula pesa vizuri na kufika jioni wakaanza kuchoma manguo za UDA na wamezichoma zote na makofia, kila kitu. Tunaambia watu wa Ol Kalou, Tamsam, election ikifika mpige kura vizuri. Hatutaki kuona mtu wa two term akipita, sababu two term wametuchokesha. Kila kitu ambayo inafanyika mbaya katika hii nchi ni watu wa UDA ndio wanafanya. Ukiona mauaji ni watu wa UDA, ukiona njaa ni watu wa UDA, ukiona tukikosa pesa ni watu wa UDA. Kila kitu ni UDA ndio wanafanya. Hii serikali ya William Samoei Ruto, kila kitu wanafanya ni sisi ndio tunaumia. Ya pili, tunataka kuongelesha watu wa Kisumu, wenzetu wa Kisumu, mnatumiwa na hii maneno, mnatumiwa, mwache. Kuna jambo lingine Moi aliongea kitambo ya kwamba ukitaka kuweza Mjaluo mpatie kitu kidogo na atafanya kitu mbaya. Hiyo kitu tumeona. Sasa hii William Ruto anawapatia hadi mshale ili muende muumize Wajaluo wenzenyu. Mishale ambaye sisi kama Wajaluo tunajua hatupiganangi na mshale. Sisi tukitaka vita tunakuambia, tunakukujia na tunakuja na mkono zetu na tunakupiga. Hii maneno ya mshale inakuanga Rift Valley. Hii maneno ya mshale tunaonaga tu kwa Masai na Wakalenjin. Kama Ruto analeta watu wa mshale kutoka Kalenjin, tunataka kuambia hivi, maneno ya vita ya mshale sisi hatujui. Mkitaka vita mnakuja mundu kumundu na tunakutana mkono kwa mkono. Na hii iendee viongozi wa Jaluo wakiongozwa na yule mtu wa power anaitwa nani?
Oburu Odinga.
Oburu. Huyo mtu wa power, tunakuambia hivi, pesa kidogo kidogo ambayo mnachukua kwa William Ruto ili muende mnunue panga na mamishale ili Wajaluo wenyu wakuje wapigwe, hiyo tunakataa. Na hata kama sisi ni vijana, tutatoa laana kwenyu, sababu hatutaki watu wetu waumie. Badala mlete maendeleo, zile vitu ambazo zinafanyika Ol Kalou pale, watu wanapewa gas, wanapewa pesa, wanapewa hadi mabot, lakini nyinyi mnapewa mishale na mapanga. Amtumie akili kwa nini? Amtumie akili. Maneno ambayo tunataka Ujaluoni, tunataka kuona bot kama William Ruto atapeana. Tunataka kuona zile silinda za gas free, na hata si silinda ya 6 kg, tunataka ile 30, 36 kg ile kubwa ndio ipelekwe huko, ndio tujue William Ruto ako serious, na apeane kwa kila kijiji, kila mlango ipeanwe, sababu alisema atapeana hizo, alisema atapeana bure, eh?
Free.
Mbona saa hizi zinapeanwa tu huko mali kuna election, eh? So tunaambia William Ruto, maneno yako imeisha. Luo Nyanza imeenda kwa Linda Mwananchi. Juzi tukiwa pale Nyakach, party leader James Bob Aggrey Orengo, a working constitution De facto, aliuliza swali moja.
Working constitution. De facto.
Huyu mbunge wa Kano huyu anaongeanga vizungu mingi mingi, ile barabara moja kidogo tu hadi kutoka wakati wa Moi haijaitengenezwa na wanapiga two term, two term. Sio barabara hiyo, barabara itengenezwe. Na kama hiyo barabara tu ndio haizi tengeneza, na amekaa MP for more than 15 years, anafanya kazi gani?
Ati kuimba two term.
Ati kuimba two term. Hao ndio watu ambaye tunapeleka nyumbani.
Asubuhi.
Na naambia watu wa Kano, Ahero constituency, mupeleke huyu mtu nyumbani asubuhi na mapema,
Kogwen.
ili mchague mtu ambaye atajenga hizi mabarabara ambaye zimekaa miaka nenda miaka rudi. Watu wa Nyakach tunawashukuru sana, mlionyesha mbunge wenyu ya kwamba hata kama yeye ni mbunge wenyu Aduma Owuor, muko kwa one term. Na mko wapi? Mko kwa Linda Mwananchi. Eko, mlifanya kazi mzuri, mlifanya kazi mzuri, na hiyo ndio kitu ambayo inafaa Wajaluo wote wafuate. Sisi hatutaki maneno ya Kasongo. Kasongo amebadilisha hii nchi ikakuwa Vietnam. Kasongo amebadilisha hii nchi imekuwa ya magoons. Polisi ni goon, mwanasiasa ni goon, sijui nani ni goon,
Gun. Hadi demu yangu sasa amekuwa gun bwana jua Ruto.
hadi nyanya yako amekuwa goon.
Hadi demu yangu amekuwa gun jua Ruto.
Sasa sikieni, ni mbaya hii, ni mbaya.
Ni mbaya.
Ruto unaharibu nchi, Ruto unaharibu nchi. Sasa kama demu huu kijana wangu mdogo amekuwa goon, hata hiyo kitu utapata uwezi.
Amekuwa gun. Ruto anataka tuoe. Nitaoa gun. Nitaoa gun.
So tunaambia Ruto hivi, maneno ya magunism kama uwezi maliza.
Na sasa
Sisi tunajua Hitler alianza hivyo na uoga ndogo ndogo ndiye akaua watu, na hii yako tuko century ingine. Hii century si ya kuua watu, hii century ni ya kukupeleka nyumbani asubuhi subuhi. Na tunakuambia hivi Mr. William Ruto, vile ulisema wakati wa prayers, ulisema wakati wa prayers ya kwamba utapeana uongozi ukishindwa. Tafadhali tunataka hiyo kitu urudie on Sunday ukienda kwa hiyo kanisa yako ya Gunizimio, na urudie useme hivi, wakati Linda Mwananchi itachukua uongozi, utapeana uongozi bila kelele.
ndio hiyo.
Na hiyo ndio kitu nangoja kutoka kwa mdomo yako, sababu party leader wakiwa na Sifuna, wakiwa na Babu Owino already wamedeclare ya kwamba Kenya ni ya Linda Mwananchi. Hii maneno ya Linda Tumbo tumechoka nayo, maneno ya kupeana gas bure, ambapo hizo gas nimesikia already zimechukuliwa leo, hata transformer imebebwa leo, ilibebwa usiku.
Hata transformer ile ambayo walipeleka Rakir.
So poleni watu wa Ol Kalou, lakini tunawashukuru, pesa mlipewa, mmekula. Niliona hata shosho mzee kabisa ameenda kwa klaba na amenunua Black Label anakunywa, sababu pesa ni bure, tax yake.
Ndio hiyo. Tax yake.
Lakini mkunywe tu Black Label mkijua siku ya kupiga kura mubadilishe kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Tumechoka na maneno ya Kasongo. Na kitu ya mwisho nataka kuambia watu wetu wa Linda Mwananchi ya kwamba maneno ya kulilia hii serikali ya William Samoei Ruto tumechoka nayo. Wakileta goons, pia sisi kama Linda Mwananchi tutengeneze goons zetu na tuajiri vijana,
Tuajiri vijana. Ni kuajiri vijana, tuwapee vijana kazi.
tupatie vijana kazi.
Sisi hatuleti gun, tunaajiri vijana.
Sisi hatuleti goons.
Tunaajiri vijana.
Mimi naambia party leader James Orengo, James Orengo, Nyatien, uko capable. Ajiri vijana, patia vijana kazi.
Ndio hiyo.
Caroli Omondi, huyo ni Delaru, muajiri vijana kazi. Wakileta goons zao, sisi tunaleta watchmans wetu.
Watchman.
Hiyo ndio kazi ambayo imebaki sahi kwa Kenya. Na sisi tunaambia party leader, usiogope. Vile ulisema Kisii pale ya kwamba wewe ndio ulifundisha huyu gavana wa Kisii hiyo kazi ambayo anafanya chafu pale. Sasa tunataka kuona pia sisi tunalindwa. Hatutaki maneno ya polisi sasa kutulinda, sababu polisi ndio wanazindikisha guni wa serikali kukuja kupiga mwananchi ambaye hana hatia. Kwa hivyo pia sisi tunataka watchmans wetu waajiriwe kutoka kesho. Na nawaambia tena hivi, serikali ya William Ruto hata muweke gun kiasi gani, hiyo ndio mnatuongezea moral. Na nawaambia Taita Taveta, mtungoje, Tunakuja. Tukitoka Taita Taveta tunaenda Uluyani. Tukitoka huko tunaingia milima.
Ndio hiyo.
Na tukitoka milima tunarudi Kisumu.
Ndio hiyo.
Siaya kwenyewe. Tuone kama hiyo goonism yenu ambayo mnajaribu kuleta itakuwa tena. Tumechoka na nyinyi, na pia sisi tunajihami. Vile mmejihami na bunduki, sisi tunajihami na matope. Mkijihami na panga, sisi tutajihami na mbao. Mkijihami na mkuki, sisi tutajihami na mchele. Asanteni.
Wewe wacha tuguze kidogo bwana.
Ama pilipili.
Wewe.